If you are here on the earth and you don't do the God-given assignment, you are a loser. Ha! Ha! You are a loser. Umepoteza. Sasa kwa nini tuko duniani? Tumetumwa. Yohana sura ya 17 na mstari wa 18. Tumetumwa. Tumetumwa tushindane na mkuu wa ulimwengu, tupambane naye. Tumetumwa ili Mungu aonyeshe hekima zake kupitia sisi, ili hekima mbalimbali ionekane kwenye ulimwengu wa roho kwa njia yetu. Yohana 17 mstari wa 8, Yesu anasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Nimetumwa mimi. Ndiyo maana nikafundisha somo linaitwa mwachie aliyetumwa. Aliyetumwa maana yake nini? Umeshuka kutoka mbinguni, unakuja hapa duniani ili umepewa kazi, lakini mkuu wa giza akakuona ukiwa unashuka anakukamata. Leo wewe ni mlevi lakini umetumwa. Leo wewe ni kahaba lakini umetumwa. Leo wewe una tabia za ajabu lakini una ujumbe wa Mungu ndani yako. Ndio maana nikasema mwachie aliyetumwa aende kwenye makusudi. Hakuna mtu anayeweza kumzuia aliyetumwa. Kama umetumwa lazima umalize wito wako kwa jina la Yesu. Mwachie aliyetumwa. Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu amekuweko kabla mimi na wewe hatujakuweko. Ndiyo maana anaitwa wa zamani. Yeye kazi yake ni kuangalia kwenye ulimwengu wa roho. Unajua watu wanatoka mbinguni, hata wewe umetoka mbinguni. Tatizo tu hatukumbuki siku tuliyotoka na saa tuliyotoka na tarehe tuliyotoka, na wakati mwingine kusudi hilo tuleta duniani. Lakini kila mtu ametoka mbinguni. Baba na mama yako walikutana kimwili kupitia chromosomes za mama na za baba, mwili ukatengenezwa. Alafu Mungu akaweka roho ndani ya mwili huo. Roho yako ndiyo wewe, umetoka kwa Mungu. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Mungu akizaa hawezi kuzaa mwili, atazaa roho. Chura akizaa hawezi kuzaa kenge, atazaa chura. Mbwa akizaa hawezi kuzaa ng'ombe, atazaa mbwa. Ukimwona anaitwa mtoto wa Mungu, maana yake yeye ni roho ya Mungu, amevaa mwili. Sisi ni watoto wa Mungu, ndio maana tumezaliwa na Mungu. Na waandikia enyi watoto wadogo, kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndio kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ina maana kule kuamini tumezaliwa na Mungu, ni watoto wa Mungu, maana yake tunasema sisi ni roho, sio mwili, ni roho tunaokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Ukikaa mahali ukamwona mbwa anapita, ukamwita baba, yule mbwa ukamwita baba, ina maana wewe na wewe ni mbwa, kwa sababu mbwa huwa anazaa mbwa. Ukimwona kenge anapita ukasema huyo ni baba, maana yake ni kenge mdogo. Unaposema Mungu amekuzaa wewe, ndiyo maana Mungu tangu mwanzo Yesu akwambia mkiomba ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake alikuwa anafundisha mnaposema baba, mnasema na nyie ni roho, kwa maana Mungu ni roho, na nyie mliozaliwa na roho lazima muwe roho. Tukatoka mbinguni ukiwa roho, ukawekwa ndani ya tumbo la mama yako. Baba yako na mama yako wakatengeneza mwili, Mungu wa mbinguni akakuweka wewe ndani ya tumbo. Mwili ulipokamilisha miezi 9 ukatoka ndani. Kwa hiyo wewe ni zao la wawili, baba na mama, body makers. Mungu wa mbinguni akaweka roho. Ndiyo maana wazazi wako ni baba wa mwili wako na Mungu wa mbinguni ni baba wa roho yako. Je, si zaidi kuwa chini ya baba wa roho zetu tukaishi? Ukaja duniani. Sikiliza vizuri sasa. Siku uliozaliwa sio siku uliyokuja duniani. Ulikuja duniani tangu ukiwa kwenye tumbo la mama yako, ukawekwa mle ndani ya tumbo. Na shetani, Mungu wa dunia hii, kazi yake ni kuangalia ni nani ni wangapi wanakuja kutoka mbinguni leo. Mungu wa dunia hii anajua idadi ya watakaozaliwa leo, anajua.
Mungu wa dunia hii akiangalia juu anaona watu wanashuka kwenye matumbo mbalimbali, kashuka yule, kashuka yule, kashuka yule, na anajua vipawa vyao. Anajua aliyeshuka yule leo kwenye tumbo la mama yule, mama wa Kigoma yule, yule aliyeshuka mle ndani mle, huyo binti yule ana utawala. Shetani anakuwahi pale pale, anaanza kukufunga tangu ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Anajua nimshughulikie huyu kwa sababu yeye akiwa mtu mzima atanishughulikia. Unaona? Ndiyo maana mtu anakuwa mgonjwa tangu siku anazaliwa. Wakamwona Yesu, wakafata nyota yake, wakajua amezaliwa. Kwa hiyo wewe, Mungu wa dunia hii anajua assignment yako. Akakukamata, akaikamata ukoo, akakamata familia, akashikilia ili kwamba wewe utakapozaliwa uzaliwe kwenye mauzauza, matatizo, umaskini, kupungukiwa, ukazaliwa kwa waganga, usitimize makusudi yako. Mungu anawaita wote aliowatuma waje. Anaiambia mashariki leta, na magharibi leta, na kusini leta. Kila aliyetumwa, ninaamuru roho yako iamke ndani yako kwa jina la Yesu. Kila aliyetumwa, ninaamuru roho ya kumtafuta Bwana, roho ya kufanya mapenzi ya Bwana, roho ya kuomba, roho ya kuishi kwa ajili ya Yesu iamke ndani yako kwa jina la Yesu. Mchungaji, mimi kweli nilikuwa na wito, lakini mchungaji, nimeenda mbali sana, nimekosea sana, nimefanya mambo ya ajabu sana. Nataka kukwambia Yesu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Paulo akasema wa kwanza wao ni mimi, yani yeye. Hata kama umekwenda mbali kiasi gani, umekosea kiasi gani, Mungu wa dunia amekushika kiasi gani, Mungu wa dunia amekutendea mambo ya ajabu, unaweza kurudi kwenye makusudi ya wito wako kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo. Unaweza kurudi, na unaweza kurudi leo. Usingoje kesho. Unaweza kurudi leo na ukamwambia Mungu wa dunia, nilijua ni bahati mbaya, nilijua eti ni kwamba mambo ya dunia. Unasikia watu wanaposema mambo ya dunia, ni kweli mambo ya dunia yako chini ya mkuu wa dunia. Usiwe na wasiwasi, ndiyo mambo ya dunia yako chini ya mkuu wa dunia. Unaweza kabisa. It is not too late. You can make it again. Hujachelewa bado. Mchungaji, mimi sijasoma. Kijana mmoja akaniambia, mchungaji, naomba unisaidie. Nisaidie mchungaji nipate ada ya shule. Nimeamua kusoma, niko mwaka wa pili ualimu wa shule ya msingi, nimemaliza form 4. Mchungaji, nimekosa ada tu. Saidie mchungaji nisome na mimi niwe mwalimu. Nikamwambia come on. Baada ya ualimu kafundisha watoto. Baada ya kufundisha watoto utajenga na huo mshahara. Mchungaji, angalau niwe na mahala pa kuanzia. Kaambia anzia kwenye kuhubiri. Anzia kwenye kuhubiri. If you have academic failure, it does not translate spiritual success. That may look sadness to the philosophers and the people, but if things are not working in your academics, do not suggest that God is not with you. It is the fact that your mind cannot absorb the philosophy of this world, but your mind can absorb the things of God. Amen. Tune your mind to the things of God. Amen. Don't struggle trying to win physics, chemistry, biology, electronics. Switch. John and Peter were unschooled guys. They didn't go to school. They didn't go to Jerusalem University. Neither do they attend Hebrew University. No. Walikuwa hawajui kusoma, wanajua hawajasoma, wanajua kusoma Biblia. Kusoma Biblia. Leo wana vitabu vyao vinaitwa vitabu vitakatifu. Kitabu cha Yohana, kitabu cha Petro. Nataka kutia moyo, kama shule yako haiendi vizuri, usikate tamaa ukasema Mungu hayuko pamoja na wewe. Switch. Switch. Using'ang'anie mchungaji, mchungaji sasa nimesafu mara ya pili.
Success in academic not necessarily success in life. If you don't agree with me, go at the University of Dar es Salaam. Look for the so-called mathematics professors. See where they stay, see what they drive, and look at their feet, how they look like today. They are mathematicians, but it's as good as nothing. Ila kuna watu ambao Mungu amewaita, ameweka akili ndani yao ili wasome, watengeneze helikopta tuzitumie kwenda kuhubiri Injili, wao na wao waendelee. Kuna watu ambao Mungu ameweka akili ndani yao watengeneze simu tutumie WhatsApp kueneza neno la Bwana. Kuna watu ambao Mungu amewapa akili watengeneze madaraja, wawe madaktari watutibu. Wewe hajakupa hayo, unang'ang'ania tu kwa sababu unataka uwe kama wengine wanavyotaka wawe. Come on. Come on. Come on. Unaweza kusema unajua mchungaji, kwenye familia yangu wote wamesoma, nimebaki mimi tu. Mchungaji, wewe umesoma bwana. Mtu unayejua kurudisha msukule umesoma bwana. Mtu unayejua kuwaita walio utumwani umesoma bwana. Mtu unayejua kumuongoza mtu sala ya toba umesoma bwana. Mtu anayekuambia hujasoma, yeye ndiye hajasoma. Umesoma bwana. Nasema umesoma bwana. Mimi nilikuwa siku moja Switzerland, kwenye nyumba ya mama mmoja alikuwa amechukuliwa msukule anaitwa Elizabeth. Yuko leo. Bahati nzuri Ustream yetu watu wa Switzerland wanasikia. Nikaenda kupiga majeshi pale. Mzungu yuko nyuma ya mlango. Amewekwa na watu nyuma ya mlango. Mzungu kachukuliwa msukule na wazungu wenzake, kawekwa nyuma ya mlango ndani ya nyumba yake. Watu wanajua mtu kafa, tupaanza kuita njoo kwa jina la Yesu. Profesa hawezi kuita njoo. Hata kwenye akili yake hilo jambo halimo, kwamba eti njoo inaweza kumleta mtu kwenye wafu akawa hai. Lakini Yesu akamwita Lazaro, njoo huku nje. Nje ya wapi? Toka kwenye ulimwengu wa waliokufa, njoo kwenye ulimwengu wa walio hai. Kuita mara tatu, mara nne, mara tano, mzungu akaamka chap. Alipoamka mzungu huyo mwanamke akanigeukia kunitabiria, akaniambia, nakwambia siku zijazo umeniita mara tatu, nikakusikia, nikarudi. Siku zijazo Mungu anasema utatamka neno moja tu, atarudi maelfu. Na hajui ufufuo na uzima wala hajui chochote. Fizikia ingeweza kumrudisha huyo mama, kemia ingeweza, BA ingeweza. Lakini unamkuta mtu amesoma digrii ya migomba hapo Morogoro, anapandisha bega lake, umejua mimi nimesoma mambo ya migomba. Amesoma digrii ya migomba, ana masters ya research ya mihogo. Kwenye research yake amebezi kwenye mihogo, lakini anajidai ni msomi, lakini amechoka. Nataka nikwambie wewe unayesikia sauti ya Bwana, umesoma unaweza ukafanikiwa, hujasoma unaweza ukafanikiwa, umechoka unaweza kufanikiwa. Mtu mmoja University of Dar es Salaam tukiwa Ubungo, alikuwa ni profesa wa mambo ya biology. Akaja hapo kanisani, tall bonge ya mtu. Anasema, Pastor, I heard you go, you pray for people, mnawaombea watu na matatizo yani ni kama hypertension au nini, naomba mnisaidie. Nikamwambia Profesa Vibwengo, mapepo. Sema unajua mimi ni mtu wa dini. Nikamwambia mapepo. Bwana mwenyewe alikuwa mrefu sana, mnene, giant wa mtu. Ili niweke mkono kwenye kichwa chake, inabidi nipande kwenye stuli. Nikasimamia vidole, nikaweka mkono kwenye kichwa. Nikasema katika jina la Yesu. Nikaamuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mbili tu akalala chini. Ping! Mke wake akaanza kusema, sasa mchungaji itakuwaje? Nikamwambia niachie mimi. Sio issue ya profesa hapa tena, ni issue ya watu wa Mungu. Watu wa kawaida, lakini Mungu wa mbingu na nchi yuko ndani yake. Mungu wa dunia anaweka magonjwa, Mungu wa mbingu na nchi anaweka uzima. Mungu wa dunia anaweka kushindwa ndani ya watu, Mungu wa mbingu na nchi anakaa ndani yako. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Wee! Chini. Kuamka pale nikamwambia Profesa kacheki vibwengo. Unaona, there are things that your academics cannot do. Ukubali hayo. Ukubali hayo. Ukubali hayo. Specialist mmoja wa Muhimbili hapo anaitwa Dr. Birigi. Namsema kwa sababu sasa ameokoka, hana neno. Akaja, mchungaji, unaniona hivi na kisukari. Yaani kisukari mchungaji kiko juu tu. Na overdose kushusha kisukari hakishuki mchungaji. Nimeambiwa na mtu mmoja hapo Muhimbili, mchungaji, nimsaidie. Sala ya toba kwanza dokta. Sala ya toba ya muhimu kwanza. Meza Yesu kwanza. Umemeza digrii ya kwanza ya medicine na ya pili, sasa meza Yesu. Weka kitu kinaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Weka ndani ya moyo kwa njia ya imani. Ndio maana mimi sijidaidai eti nimesoma elimu ya dunia. Sijasoma ya dunia, nimesoma Biblia. Mimi ni msomi wa Biblia, sio msomi wa fizikia, sio msomi wa archaeology, msomi wa Biblia. Biblia tu ukisoma ina maarifa yake. Elimu zingine za dunia zimelala kwenye Biblia. Kama hujui, watu wote waliokuwa wamefanya kazi kama philosopher kwenye Biblia walikuwa Wakristo. Ulokole wao ndio waleta wakina Newton wakagundua sheria za motion. Kina Michael Faraday, walokole wale. Hebu fikiria. Nilikuwa Hong Kong. Hong Kong pale wametengeneza replica ya safina ya Nuhu. Yaani wametengeneza chombo kabisa cha mbao kinafanana na safina ya Nuhu. Wakristo wa Hong Kong wamekiweka karibu na maji. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja, kina urefu mita si 300, si 450, kitu kama hicho, kama ilivyokuwa safina, na upana. Wameweka na vyumba ndani, wameweka tembo hapa, wamekata vyumba vidogo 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 vidogo, yani kama utalii. Lakini wanyama wote wa dunia hawatoshi. Hawatoshi. Wanasema sasa tunashangaa huyu Nuhu aliwezaje kwenye mita 300 za urefu, mita 450 za urefu na upana wa mita 50, akaweka kenge, akaweka nguruwe, akaweka buffalo, akaweka nyoka mwanaume na mwanamke, akaweka njiwa mwanaume na mwanamke, akaweka chura mwanamke na mwanamke, aliwezaje? Nikamwambia, hebu niambie engineer, chombo hiki cha mbao ukikiweka kwenye maji kitaelea? Akacheka kwanza. Akasema ukiliweka kwenye maji hili baada ya dakika 2 na katika vipande vipande. Kwa nini? Hakuna chombo cha mbao kinaweza kuelea kwenye maji chenye urefu wa mita 450 na upana wa mita 150. Hakipo duniani, wala teknolojia hiyo haipo. Nikamwambia mzee Nuhu alipata wapi? Hakwenda shule, hakwenda University of China, hakwenda University of Tokyo, hakwenda Harvard University, hakwenda New York University. Jamaa ametulia, ananena kwa lugha tu. Randa la kapasha tala kaba, mahesabu yanashuka hapo. La kata tata shaba. Asili wa elimu, asili ya elimu ni Mungu wa mbinguni. Ukiwa na Mungu na vyote kwa jina la Yesu. Amen. Ndio maana unaweza kumuona mtu anasema hivi, mchungaji, nimeitwa kumtumikia Bwana, nina wito ndani yangu, lakini nataka baadaye shambani.
Ndio niingie nimalize kwanza degree yangu.
Unapoteza muda. Unamuuliza, hiyo digrii yako ya kwanza utaitumiaje kwenye kuhubiri Injili? Injili inahitaji mambo rahisi tu. They are wasters of time.